Habari, leo tunaanza stori yetu mpya kabisa inayoitwa Cecilia. Cecilia anatuambia, nimeshaanza chuo kikuu tayari, nimepata na marafiki tayari, nimeanza kuzoea mazingira. Siku moja kulikuwepo kuna birthday party ya rafiki yetu. Kwa hiyo tulienda, huyu rafiki yangu anaitwa Naomi, ni mtoto wa tajiri sana. Babake yuko China na viwanda China vya kusafirisha vitu kuleta huku Tanzania. Kwa hiyo yeye anavyoishi anaishi kitajiri, yani nyumba aliyopangiwa ni chumba chumba sebule na jiko, yani full nyumba, sio kama sisi tumepanga kachumba kamoja kamoja na akaeleweki. Yeye ni nyumba ambayo inaeleweka. Kwa hiyo tulienda kwake tukafanya party, party yake ilikuwa ni nzuri sana. Cecilia anatuambia, wakati niko pale kwenye party kuna vitu nilianza kuviona ambavyo vilikuwa sivielewelewi. Nilianza kugundua kwamba kuna asilimia fulani huyu rafiki yangu anatumia madawa ya kulevya. Walikuja watu ambao walikuwa siwaelewielewi, walikuwa na saini ambazo sizielewielewi. Lakini katika watu ambao walikuwa wamekuja, kuna mkaka mmoja alikuwa amekaa yuko mkimya sana, na alikuwa yuko vizuri vizuri sana. Tulifanya hii birthday na mwisho wa siku iliisha, ilikuwa ni saa 7. Huyu kaka alisema yeye anataka kuondoka, na huyu rafiki yangu alisema kwa nini siwasapoti rafiki zangu wanaishi njia hiyo hiyo ambayo unaelekea wewe. Huyu mmoja anaishi Mlalakuwa ambaye ni mimi, na hao wengine akataja sehemu ambazo walikuwa wanaishi. Kwa hiyo utawashusha njiani. Kwa hiyo tuliondoka na huyu kaka ambaye alikuwa yuko kimya sana. Alikuwa anakunywa pombe tu. Yaani mbona alikuwa muda wote alikuwa, yaani hata ule muda wa keki alienda alikula keki akamlisha, japo huyu dada alisema kama ni kaka yake. Alimtambulisha kama kakaangu, namuita kakaangu fulani aje ale keki. Lakini alikuwa ni yuko mkimya sana. Kwa hiyo tuliondoka na huyu kaka na kuelekea nyumbani. Akashusha marafiki wote, nikabakia mimi. Mimi nilikuwa nakaa Mlalakuwa, yeye alikuwa anakaa Mbezi Beach. Kwa hiyo mimi ndio nilikuwa mtu wa mwisho. Mtu wa mwisho kushushwa. Tulivyofika pale akasema naweza nikakuacha hapa, palikuwa pana sheli hivi Mwenge, yani ananiacha Mwenge. Nikasema sawa, mimi nitaenda hapo mbele, nitaingia, nitapitia hapo msikitini, naenda chumbani kwangu. Akaniambia kwani ni mpaka hapa ni bado parefu? Nikamwambia mimi nakaa Uswahilini hapa bado. Kwa hiyo alichokifanya alienda pale sheli akaacha gari. Akapaki sheli pale gari, akasema twende nikupeleke. Akanipeleka. Akanipeleka nikamrusha, kuna maji Mlalakuwa, kuna maji. Anakaa Dar es Salaam maeneo ya Mwenge wanaelewa. Kuna maji maji, kuna vyumba fulani wanaokaa wanafunzi wa chuo. Yaani ni maji maji, kuna nuka tu. Nikampeleka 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 mpaka sehemu ambako mimi ninakaa. Baada ya hapo nikamwambia mimi nyumbani ni hapa. Akasema nyumbani ni hapa? Nikamwambia eh. Akasema mbona kaa sehemu ya ajabu sana? Nikamwambia ndio sehemu ambayo chumba nilipata kwa sababu mimi nilikosa chumba. Akasema okay sawa. Kwa hiyo mimi nilifungua mlango nikamwambia uingie ndani upaone. Akaniambia niko kwa mazingira hapa nje tu, mimi ndani nishaona tayari. Nikacheka. Lakini nikamwambia tabia mbaya. Nakwambia usisome kitabu kwa kupitia gavana nje. Akacheka akasema ila kweli. Akaingia ndani. Alivyoingia ndani tulikaa. Bahati nzuri mimi nilikuwa na kafriji ka uongo na ukweli, unajua katika friji na baba aliniletea katika friji. Ka uongo na ukweli, nikamwambia nikupe maji, akaniambia hapana. Mimi nimeshikilia kinywaji hapa, afu niambia unipe maji. Mimi sitaki maji. Mimi sitaki maji. Kwa hiyo tukakaa pale tuliongea ongea. Wakati nimeingia ndani, unajua unaweza kama umekunywa pombe, lakini kama unatembea sehemu yenye baridi yenye nini, huoni kama umelewa. Lakini kulikuwa kuna joto sana mle ndani kwangu. Joto vibaya mno. Niliwasha feni, feni linatoka kama linatoa vumbi tu. Na huyu kaka alikuwa na allergy, akasema naomba uzime hiyo feni. Nina allergy, nitapiga sana chafya hapa. Kwa hiyo ilibidi nizime ile feni, lakini kulikuwa kuna joto sana mle ndani. Nikaanza kuzisikia pombe sasa. Pombe zenyewe nikaanza kuzisikia mle. Nikawa nimekaa hivi kwenye kakiti, vile viti vya kizamani, sio sofa, kakiti ka kizamani vile visofa vile maquestion mnaita maquestion yale. Nikawa nimekaa pale, yaani naona kabisa nayumba, nayumba. Nikawa nawaza huyu mkaka hata nitamrudishaje hizi njia nimempitisha, sidhani kama anaijua. Sio kama umeelewa eh. Lakini nikaona kabisa analewa, analewa, nikamwambia ja, najisikia kama analewa, naomba nikaoge. Nikachukua ndoo, nikaweka maji, nikatoka nje. Choo kilikuwa mbali sana na chumba changu. Yaani hata mtu akioga hivyo namsikia. Kwa hiyo nilienda nikavua nguo nani pale, chumba ni kimoja, nikavua nguo nikajifunga na kanga, nikaenda nikavua nguo pale. Nikavaa, lakini si unajua mlevi eh?
Nguo mara kanga mpaka inaanguka, yani sijielewi, najiona kabisa ni giza. Yani naona mawenge wenge, yale mawenge wenge. Kwa hiyo nilivua nguo, nikaenda nikaoga. Huyu kaka alikuwa ananitizama. Nikigeuka nageukia huko, nikamwambia naomba saidia, unaweza kaangalia huko. Maana naona hapa tayari wenge la pombe naona nishakunywa pombe. Akasema ya ni kweli ni lazima, na mapombe mmekunywa, mapombe yalikuwa makali sana. Na humu ndani hii joto lazima ulewe mara mbili. Ukikaa vibaya utajikuta unaanza kutapika. Na ni kweli nilikuwa najisikia hivyo. Kwa hiyo nilienda chooni nikajimwagia maji, nikajimwagia maji, nikarudi. Kidogo nikaona kama kuna wangarau, nikakaa kwenye kiti. Tukawa tunaongea ongea na yule kaka, yaani anaongea ongea ninavyojibu najua mwenyewe. Lakini huyu kaka baadaye nilimuona. Alikuwa amenisogelea sana, unajua mtu mwanaume amekusogelea mno. Nikaa naambia naweza nikalala pale kwenye nani kitanda. Akasema hapana, silale, kwani ulale kwenye kitanda? Na mimi mgeni wako nimekuja. Sasa huyu mkaka anakaa anazidi kuendelea kukaa. Yaani anazidi tu kuendelea kukaa, muda unazidi, natamani aondoke, mimi nijiingize vidole nijigoge hii pombe itoke, kwa sababu ninavyojisikia sijisikii vizuri, uongo zambi. Lakini yeye akawa amenisogelea, afu joto mle ndani mimi natoka jasho, natoka jasho sana. Lakini huyu kaka yeye yuko tu kuru. Yaani ni mtu ambaye anakaa kwenye kiyoyozi lakini atoke jasho, yuko tu kawaida. Kaka, mimi ndo nahangaika na hiyo pombe na nimeenda kuparamia kule kwa sababu ya ushamba, sijui niseme pombe zilikuwa ni nyingi sana, vyakula vilikuwa ni vingi, yani watu walileta vile vyakula sio vya kupika, vitu vimeagizwa kabisa, vimekuja viko settled. Basi huyu kaka alianza kunishikashika kwenye paja. Unajua mtu umevaa kakanga kidogo kamejiachia. Kameachia kidogo. Kaka nilimuona kabisa anaanza kunishikashika paja, na ikumbukwe mimi kukua kwangu kote sio kwamba sijawahi kuwa na mchumba, nilikuwa na mchumba darasa la 7, yani wale mapenzi ya utotoni yale, kamchumba kangu, lakini amfanyi kitu, unajua ile. Na da form 4 pia nilikuwa na wale wachumba form 4 wale. Mmoja alikuwa analazimishaga sana tufanye, lakini sikuwahi kubali kufanya kwa sababu ya nyumbani, wazazi wangu walikuwa wanaongea sana. Yaani unajua mpaka unajua kama hii ni makosa. Na dini mimi nilikuwa naimba kwaya. Nilikuwa naimba kwaya. Kwa hiyo kuna ile mazingira ambayo kidogo nitengenezewa alikuwa ananifanya mimi nishindwe kufanya jambo. Kwa hiyo nimefika huku niko huru sasa. Na kanisani kwenye kwenda kwenye mpaka Jumapili. Lakini siku za kawaida siendi. Wakati niko huko nilikuwa naendaga siku za kwaya, Jumatano, Jumanne, naenda kujifunza kwaya na Jumamosi. Umeona? Kwa hiyo huyu kaka nimeona kabisa ni anaanza kunigusa. Yaani ananishikashika fulani hivi. Ananitizama sana usoni. Unajua ni mtoto wa kiume. Ananitizama. Nikamwambia najisikia vibaya. Kama unajisikiaje? Yaani unajisikiaje? Yaani hiyo nilivyoongea tunajisikia vibaya, nikajikuta ni nahitaji kwa, nikamwambia nataka kulala. Akaniambia lala kifuani. Sauti ya mwanaume, lala kifuani. Sasa nalalaje kifuani huyu mkaka, lakini najua na pombe, nikamwambia fresh kitu gani, nikalala. Nikalala kwenye kifua cha mtoto huyu mwanaume. Ni mwanaume mkubwa, sio mdogo. Yaani kwenye miaka hata 26 7 huko. Gentleman, mkaka ambaye kashiba. Baada ya kulala pale, unajua ile na mtu kama anakubembeleza mgongoni anakupiga piga hivi. Lakini baadaye nikaona hii sio bembeleza, ile ni parapasa, sio inaita papasa. Ile mtu anakupapasa ile alikuwa na mkono unapanda juu unakuja mpaka kiunoni, unashuka, anapandisha tena juu hivyo mpaka mimi nikaanza kupitiwa na usingizi. Lakini ajabu nilikuja kushtuliwa na busu la huyu kaka la mdomoni. Kaka yani alikuwa ameshashika shika sana, amefika mpaka level za mdomoni. Yani anakula mambo yetu yale. Nikashtuka namwangalia. Ukumbuke mimi nimekunywa pombe, domo limenuka, yani kama choo hapa ninavyokuambia, lakini huyu kaka alikuwa hajali, kashaidaka anafanya kazi zake. Umeona? Lakini baadaye akanichukua akanipandisha kitandani akiwa ameniinamia, yani kanilaza, lakini mimi najua labda ananilaza nilale, lakini bado alikuwa ameniinamia na alinilaza nusu. Sijui kama kuna mtu anaelewa. Yaani umelala kitandani, hiki kiuno hakijafika mwisho, yani hakijalala kabisa kitandani. Lakini alichokifanya alinyanyua huu mguu wangu mmoja ndio ukagusa kwenye nini mnaita zile pembe za kitanda. Sijui kama unaelewa. Na ukumbuke mimi hapo nimevaa kanga tu tayari huko. Mambo yalikuwa yako hadharani. Mambo yako hadharani tayari. Nikaa yani unajua pombe kingi nikaambia kubali tu kwa sababu mwili wenyewe umeshachemka baadaye. Yani mwili umechemka kweli kweli. Kwa hiyo kaka huyu taratibu alianza mambo yake, akawa ananishikashika na nini na vitu kama hivyo.
Lakini kumbuka mkaka mimi simjui kabisa. Sijui ana mke, sijui chochote kuhusu yeye. Simjui, yani ndo kwanza nimemuona leo. Lakini mkaka alikuwa yuko hivyo, kashafika level hiyo, mimi sielewi. Kwa hiyo kaka alienda alishikashika sana, afu niliona kama ananitania, unajua kwamba mtu unaona kama imefika kipindi unasema okay, naliwalo naliwe. Kwa sababu mtu akikushikashika sana mwili wenyewe unakubariki tu. Tofauti na mtu ambaye anashika kidogo afa anakuingilia, inaweza ikakukata. Lakini kuna mtu anakushika yani na kuchezea muda mrefu, yaani muda mrefu, kwa sababu muda tuliofika pale ukiangalia kwa ni kama masaa 3 tumekaa wote. Sema ile umeshakuwa kikuko kimya sana, kimya sana. Umeona? Lakini yeye unakuta tu anacheza nawe. Kakuweka vile vile, anakuweka saidia, anakuweka hivi, lakini anakuchezea tu kifuani, anashika, anagusa hapa, anagusa kule, hivyo basi. Lakini unakuta yaani yeye mbona ashushi? Si kama kuna mtu anaelewa. Yeye mbona ashuki? Hebu tu twende, kwa sababu ukiangalia huko bahari yenyewe ishara, yani bahari na mimi na maji haifai. Umeona? Na mimi sio kwamba eti nilikuwa ni mzoefu ama hapana. Ilikuwa for the first time, lakini nimelegea, yani nimekubali kama ng'ombe kashaelekea kibla, yachinjwe tu. Si kama kuna mtu anaelewa, lakini ukaka alikuwa nini bado bado bado. Baadaye kabisa nilimuona anaambia unaniruhusu niingie ndani. He, kuna mtu si anaelewa hii sauti, yaani anakuuliza masikio, unaniruhusu niingie ndani au haupo tayari? Sasa mtu anajiuliza, jamani, sipo tayari vipi na kati yeye mwenyewe anaona kabisa huku mimi Mungu wangu. Nikamwambia, yani unajua ile, nikamwambia mimi sijawahi kufanya hicho kitu. Akamwambia hujawahi kufanya? Una hakika hujawahi kufanya hicho kitu? Nikamwambia ndio, mimi sijawahi kufanya. Nikaona kama kashtuka kidogo. Kwa sababu alikuwa amenisogelea anakuuliza ni amekutaiti. Sio kama kuna mtu anaelewa, yani mtu anakuuliza swali hilo lakini amekubana. Yani mwili wake yeye na kwako vimebandana. Alichokifanya akasogeza tu mdomo kwenye sikio akuongelee kwamba nipo tayari, na mimi nikamwambia sijawahi kufanya hicho kitu. Kwa hiyo hapa alinyanyuka, yani aliachia kati ya mimi na yeye kwa kuna gap. Akaniambia hujawahi kufanya una muda gani? Nikamwambia mimi sijui ni muda gani, lakini sijawahi kufanya hicho kitu. Akaniuliza tangu uzaliwe? Hapa alitumia lugha ya Kiingereza, na mtu yote ambaye anajua, mtu anasoma chuo, watu wanaamini kwamba huyu mtu anakuwa anajua Kiingereza. Mimi nikamwambia ndio, mimi sijawahi kufanya tangu kuzaliwa kwangu. Akaniambia okay, sawa basi mimi naomba nikuache. Nikawa nimeshangaa kwa nini nimeongea hivyo, afu yeye kama ni mtu ambaye amegaili fulani hivi. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia si haujawahi kufanya hata siku moja. Nikamwambia eh. Akaniambia basi tuache, sio vizuri nikafanya hiki kitu ukiwa kwenye hii hali. Nikamwambia hali gani? Mimi nipo tayari. Akamwambia hapana, sio vizuri. Sawa mama. Basi wewe cha kufanya pumzika. Yaani mimi hapo nimekasirika, yaani mpaka pombe zilikata. Alichokifanya huyu kaka, aliingia mfukoni akatoa burungutu la hela, si umeelewa? Burungutu la hela akaweka mezani, na mimi nikasema hapana. Unajua ile, na mimi napigaga stori na marafiki zangu, afu marafiki zangu hawajui kama mimi sijawahi kufanya hicho kitu. Wanajuaga mimi ndo wale wale, kwa sababu masuala ya mahusiano mimi nishawahi ku experience, nilikuwa na wachumba, lakini sio hao ambao nilikuwa nafanya nao. Kwa hata mabusu romance nini mimi nazielewa. Nilichokifanya nilinyanyuka, nikamshika yule mkaka, nikamwambia usifanye hivyo. Hapo hela kashaweka burungutu, yani nimeona hivi mimi mpaka nachanganyikiwa. Nikamwambia usifanye hivyo, mimi najisikia nifanye hivyo leo. Akaniambia usifanye hivyo leo. Mimi nakwambia kaka anaongea sauti, mimi natetemeka. Yaani hapo ndo nimeanza kumuona uzuri wa huyu kaka. Anaongea sauti fulani ya kiume, akaniambia usifanye hivyo leo, itakuwa sio vizuri. Itakuwa sio vizuri. Wewe si umesema hujawahi kufanya? Nikamwambia ndio. Huyu kaka nilivyoitikia ndio, afu kaniona kama nataka kulia, nalazimisha jambo. Yaani nataka kulia kabisa. Nikamwambia ndio, naomba tafadhali tufanye hiki kitu. Huyu kaka alirudi akanipiga mate. Si umeelewa eh? Yaani ushai kupigwa mate mpaka unatetemeka, miguu inacheza hivi. Kuna watu wanajua kufanya vitu, kuna watu wanajua romance. Yaani kuna mtu hajui, alafu kuna mtu anajua.
Kuna watu wanafanya kwa sababu wanasikiaga watu, na kuna wengine hawajui kabisa na wanaumizaga. Yaani kuna mtu akikupiga romance hivi unasema yes, huyu ndo anajua. Alafu kuna mtu nani hivi mpaka utamani hata aendelee tena. Sijui umeelewa. Alafu kuna mtu anaye tabia anaganda tu. Yaani yeye akiingiza tu anaingiza anachezesha tu mdomo ta ta ta, yaani ule ulimi anacheza tu, yeye yuko hivyo. Huyu kaka anajua. Huyu kaka kwenye romance kuna hisia ambazo watu wao hawajui. Yaani wanafikiri kwamba akipeleka mdomo akipeleka nini vikikutana kutana ndo tayari. Mimi na experience hapa kwamba kumbe huku ndani kuna system nyingine ambazo hizo hata hizo tu zikiguswa peke yake zinatosha, na ndo maana ipo hiki kitu, lakini kuna watu hawajui na wanaweza kukuta hata mpaka wanakufa hawajui. Basi huyu kaka alifanya hicho kitu, miguu niliona inapiga yani cheche huku chini inatetemeka kabisa, joto hilo limezidi kwenye humo ndani, yani kama nipo kwenye hita, mpaka najiuliza hiki ni nini, na nimempenda zaidi au kitu gani? Kwa sababu kama kunichezea kanichezea muda mrefu sana, na alikuwa ananigusa mpaka huku chini kabisa, na naona kabisa yani mimi nimeshaelekea kitambo sana, si kama mtu anaelewa. Lakini time hii aliniambia unaweza kalala, si kama kuna mtu anaelewa hicho kitu mtu anaongea, na unaweza kalala. Nikamwambia ndio, akasema lala. Nililala. Nilivyolala huyu kaka alihitaji kupiga deki. Ehe, kaka anataka kupiga deki. Aise, kaka alipiga deki. He, nyie watu, sijui kama kuna mtu anaelewa hapo. Yaani kaka anapiga deki mpaka unajiuliza jamani, kumbe kupiga deki kuna raha hivi eh? Kuna watu wanaendaga tu wanasema kupiga deki, lakini wanajipigia tu ile mradi, lakini kaka anajua kupiga deki. Nikwambia anajua kusafisha mtaro. Kaka anajua. Kwa hiyo kaka alipiga deki, alipiga deki, alipiga deki sana, lakini baadaye nikaona kama yani anajaribu yani kama kutafuta jambo, lakini akili yangu ikaniambia huyu ni kwa sababu hatumii kile kidole kikubwa, kuna uwezekano anahakikisha. Akili yangu iliniambia hivyo, na ni kweli ndicho alichokuwa anakifanya. Nilimuona mikono yetu ina vidole vitano, alitumia kidole kidogo kabisa. Lakini mara ya kwanza wakati tumefanya hili jambo ile tuna kuwa tuna romantika kwenye ile stage ya kwanza mpaka anakuja kusema naomba aende, ilikuwa ni anagusa. Anagusa, unakuta anagusa tu mazingira ya nje, alikuwa anaona kabisa bahari kama kawaida anamwagika, lakini hakuwa ameenda ndani. Sijui kama umeelewa. Time hii namuona anaenda kwa vidole vyake, alitumia kidole cha mwisho. Katumia kile kidole cha mwisho, akaja kidole cha pili. Si umeelewa? Akaja kidole cha tatu, akaja mpaka kidole cha nne. Vilitumika vidole vinne. Hiki kidole cha shahada hakikutumika. Watu wanaelewa kidole cha shahada hakijatumika, kimetumika kidole cha kwanza kidogo, cha pili, cha tatu, na akatumia hiki kidole kikubwa. Sijui kama kuna mtu anaelewa, lakini hiki kidole kikubwa yeye hakukupeleka. Kidole kikubwa aligusa. Yaani sio kama kuna mtu unajua namna au waliosoma anaelewa, mtu akwambia anagusa kama anaangalia sehemu ambayo ipo open, mtu akigusa na kidole chake kwa namna ya upelekaji, hata kama haijatumika, kwa namna ukipeleka kidole kinaenda. Lakini kwa mtu mwelewa, msomi anayejielewa, kuna namna akiweka kidole chake anajua hiki hapa, na hata kama huyu mtu amelegea kiasi gani, hata kama hiyo njia imesafishika inahitaji kiasi gani, kuna kidole akiweka, namna akikiweka anajua hapa nta. Sio kama kuna mtu anaelewa, yani hapa ni nta. Basi huyu kaka alivyopeleka hivyo aliacha, hakupeleka ndani, yani kidogo, yani kile kidole kikubwa ni padogo sana, padogo sana. Nikaona amepanda juu, akipanda na kidevu. Unajua ile mtu anapanda kwa kutumia kidevu mwilini, kidevu kimepita mpaka kwenye mafiga mawili hapa, akapitisha mpaka huku juu. Nilipigwa kisi la kwenye paji la uso. Yaani kupanda kwake kote mimi nikajua anapanda anaelekeza mtalimbo sehemu zake, lakini alikuwa anakuja kunibusu kwenye paji la uso, na baada ya hapo alinyanyua na akanikumbatia, akanipa pumzi. Unajua kupewa pumzi wewe? Kwa watu wanakumbatiana tu hata waelewi. Mtu anakumbatiwa alafu aheme, lakini mimi nilipewa pumzi ya kumbatio. Yaani amenikumbatia kwa muda sana, afu akanipa ile pumzi yake yeye. Sijui nijisikie jisikiaje, sijui.
Yaani pumzi, sijui kama kuna mtu alisha kupewa pumzi. Mnakumbatiwanaga tu lakini hakuna mtu anajua maana ya pumzi. Lakini mimi nilipewa pumzi na huyu kaka. Ile pumzi ya mwenyewe aliyoitoa ndani. Alafu baadaye akafunga kwa sababu nguo yake alikuwa ameachia vifungo, alikuwa hapa kifua wazi. Akafunga, anaambia upumzike, tutawasiliana. Huyu kaka aliondoka. Huyu kaka baada ya kuondoka, cha ajabu, mimi sikuwa na namba yake na wala yeye hakuchukua namba yangu, lakini alienda. Naomba kwa leo tuishie hapa, tutaendelea na stori yetu nzuri kabisa ya Cecilia. Naomba usiache kulike, kushare, comment na kusubscribe channel yetu. Thank you.